Sasa hivi unafanya sana kazi wapi? Empire, Fimifu?
Muda mwingi sana kwa niko Fimifu.
Okay.
Muda mwingi sana, yes, yeah.
Kuna watu jua wanaisikia Fimifu kwa mara ya kwanza hapa.
Yeah, of course.
Hawajawahi kuisikia kabisa.
Yes.
Tuambie Fimifu ni
Fimifu ni kampuni ambayo inajihusisha na masuala mengi, masuala mengi sana, hasa hasa ipo kwa ajili ya kusapoti vijana.
Okay. Okay.
Na hapa ninavyoongelea mimi, Fimifu ni kampuni ambayo nadhani kwa Morogoro imeajiri vijana wengi sana, zaidi hata vijana 60 au 70 wanaajira kupitia kampuni ya Fimifu.
Okay. Okay. Okay.
Na mpaka sasa hivi Fimifu inajihusisha sana na masuala ya urembo, salunis, production za muziki, production za kushuti ma event, documentary na maharusi pia.
Okay. Mm. Mm. Okay.
Ya, ila sasa hivi tupo kwenye mkakati wa kuendeleza vipaji vya wasanii Morogoro. Nadhani tumeizindua juzi, inaitwa Fimifu Talent Support, ambayo hiyo ni mashindano ya kuimba ambayo kutakuwa kuna usaili ambao utafanyika.
Mm. Okay. Mm.
Pia kutakuwa kuna tunatafuta washindi watatu ambao washindi watatu watapata pesa taslim pamoja na mshindi wa kwanza atarekodiwa nyimbo tatu na kufanya video moja, mshindi wa pili atarekodiwa nyimbo mbili na mshindi wa tatu atarekodiwa nyimbo moja.
Mm. Okay. Okay.
Yes.
Hii ni Fimifu Support Talent.
Support, talent support.
Okay, talent support ambayo ipo chini ya mwamvuli wa
Yes. Yes. Wa Fimifu Company Limited.
Okay.
Ambao Fimifu Company Limited kuna Fimifu FHT tunaita. Ushawahi kusikia?
FHT ambayo ni kirefu chake. Yeah.
Ushawahi kusikia?
Na mimi najua wasimulie wasikilizaji.
Inaitwa Fimifu House of Talent.
Okay.
Yeah, hiyo yeah.
Jumba la vipaji, si ndio eh?
Yes, yeah.
Yeah.
Ambayo humo sasa ndo imekuja hiyo Fimifu Support Talent.
Okay.
Yeah.
Fimifu hii FHT ina muda gani?
Hii FHT sasa hivi ina miaka 3 toka imeanzishwa.
Okay.
Yeah.
Lakini mbona ni kama hatuoni kipaji ambacho kinatoka kwenye hilo jumba?
Kwa jumba ndo kama Duzu.
Mm.
Duzu si kipaji.
Okay. Ah, okay, ni Duzu yuko pale.
Kuna Duzu, kuna Gamba, wapo watu wa comedy.
Okay.
Ukifuatilia sasa hivi mtu ambaye anafanya vizuri kwenye comedy ni huyo anaitwa Dogo, anaitwa Gamba.
Mm.
Ndio yupo pale.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Kwenye mfano kama Duzu.
Ndio.
Duzu ni kama amepoa hivi. Fimifu wana mpango gani naye?
Mpango Duzu hajapoa.
Mhm.
Duzu hajapoa. Duzu afu pia unajua ni record label, kwa hiyo kuna wasanii wawili pale.
Okay.
Kuna Lizi, kuna Duzu. Kwa hiyo lazima kuna target zipo.
Oh yeah.
Kwamba sio Duzu tu atatoa nyimbo kila siku.
Mm.
Pia kuna msanii mwenzake ambaye yupo kwenye process za kutoa nyimbo.
Okay.
Ila Duzu hajapoa, na Duzu na nadhani pale Fimifu ndo msanii mwenye nyimbo hata nadhani hata 200 zinafika. Kwa sababu yule jamaa kila siku yapo yeye anarekodi tu.
Okay. Ah, okay. Sawa, and huyo mwingine pia ni kama hatujakutana naye hivyo kwenye ukubwa huo.
Of course, yeah, bado.
Kwa nini? Kwa nini?
Yupo na atakuja, na pia utambulisho wake utakuwa ni mkubwa zaidi, na ila hajapokuwa tayari ana nyimbo zake zipo kwenye platform zote, ana video ambazo zipo kwenye media zote.
Mm. Mm. Yeah.
Yeah, ila utambulisho wake pia utakuja na utakuwa ni mzuri pia.
Okay, ongera kwenu kwa sababu najua mlisimamia uzinduzi ule wa album ya Valentine's Boy, eh?
Yeah. Yes, yeah, 100%.
Ulikuwa uzinduzi mkubwa sana, ongera na tano nyingi sana kwa Fimifu House of Talent, walifanya kitu kikubwa sana.
Asante. Sure.
Lakini baada ya pale mwendelezo wa kupush zile ngoma ambazo zinapatikana kwenye album au kupush album ya Duzu ni kama ulikuwa uko down. And namjua pia Lizzy, taarifa yake nilipata muda mrefu sana.
Yes.
Alikuja hapa nakumbuka kitambo sana.
Yeah.
Lakini ana ngoma ameachia, ukimpicture pia kwenye promo ni kama iko down na yenyewe.
Yeah.
Shida iko wapi kwenye kupeleka hawa wasanii? Kwa sababu wako wawili, tunaamini kwa gap la miaka mitatu pengine tungetegemea kuwaona mbali zaidi.
Okay, sawa. Sasa labda niweke wazi kwenye industry ya muziki, usitegemee kwamba album ndo ukifanyia promotion itakupeleka zaidi.
Okay.
Ila kwenye album ndo maana kuna nyimbo nyingi, inatakiwa nyimbo moja ijichague yenyewe.
Mm. Mm.
Kwa mfano mzuri naomba nikutolee mfano, kipindi tunaandaa EP ya Nego.
Mm. Mm.
Sawa, ile EP ya Nego tumeandaa, tulikuwa pia sio kama ilikuwa ifanywe promotion bro, ile EP ya Nego ilikuwa inafanywa sana promotion.
Mm. Yeah, it was good, yeah.
Sawa, ilikuwa inafanywa sana promotion.
Yeah.
Lakini kuna nyimbo ambayo sisi wenyewe hatukuitegemea.
Okay.
Umeelewa vizuri, ni nyimbo ambayo tuliweka chini for bonus.
Yeah.
Sawa, na ndio nyimbo ambayo ilikuwa nyimbo imekuja kuhiti tuseme Afrika kuliko zote, umeelewa?
Kuliko zote. Mm.
Hata kwa Duzu iko hivyo.
Mm.
Duzu katoa album na watu wanaamini kwamba push ni ndogo.
Mm.
Sio kweli, push inafanyika.
Mm.
Kampuni inafanya sana push, inafanya sana nini kumbrand Duzu, sawa, lakini kuna nyimbo yenyewe bado hajaichagua. Umeelewa? Na kupitia ile album ya Duzu najua kuna nyimbo lazima itaichagua.
Yeah.
Kwa mfano kwa sasa hivi nyimbo ambayo imejichagua ya Duzu sio ambayo ipo kwenye album.
Okay.
Umeelewa? Ni nyimbo ambayo ipo nje inaitwa Ariana.
Yeah.
Ndio sasa hivi nasikilizwa huko na mataifa, kuna taifa gani sijui, ndio nyimbo yao pendwa sasa hivi. Hata kwenye media tunapiga sana simu.
Yeah.
Media za huko nchi hiyo inapiga sana. Ya, kwa hiyo kusema kwamba kutoa album na kuisponsor sijui kufanyaje ndio kwamba ndio msanii atatoka. No bro, unaweza ukapeleka album yako kwenye mabillboard ya mtaani hata Marekani, lakini kwa sababu vizuri, yes.
Ikawa.
Na hiyo ni kawaida kwenye industry ya muziki. So album moja basi ndio itakufanya uwe, ya, inabidi ufanye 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 ufanye.
Okay, huyo ni Duzu tu. Mimi nimemzungumzia na Lizzy pia, ambaye ana ngoma ni moja tatu ambazo zimetoka.
Okay, na Lizi pia ana ngoma tatu. Yeah.
Sasa unaona sasa.
Yeah, sasa Lizi ana mafansi wake pia, japokuwa hayupo sana kwenye media, lakini ukimtembelea kwenye social media zake na namba ambazo ziko nazo, yeah, yupo sehemu.
Yeah.
Ndio maana nikasema kuna utambulisho wake rasmi utakuja, kwa sababu hatukai kumpeleka kwenye media kumtambulisha bwana huyu ni msanii wapi, ila tumesha tu huko kwenye mitandao tu.
Okay, kwa nini amfanye hivyo? Hamuoni kama mnaendelea kumfanya awe pale alipo?
Hapana, hapana. Pia sisi tuna tabia ya kumwangalia mtu.
Okay.
Sawa? Sio kwa sababu Clevo basi wewe Clevo twende tu, yani ya. Kwa hiyo kuna ile ambayo inabidi akae aangalie wenzake wanafanya nini, ajifunze, imradi kitu ambacho sasa tutasema sasa hivi inabidi uende kwa ukubwa, basi fanya kwa ukubwa, lakini sio kwamba tu support, tunaendelea kusupport kila siku na nyimbo anafanya.
Okay. Okay.
Yes.
Kwa hiyo kwa kifupi Fimifu imetengeneza daraja kwamba oya, sasa hivi ulipo Lizzy, hili ni daraja lako, subiri kwanza.
Yeah. Yeah.
Ukienda daraja la pili, tukishajiridhisha kwenye baadhi ya vitu ndio tutaanza sasa kupeleka pale pale na pale, si ndio?
Yes, yeah.
Kwa hiyo alipo sio kama mmekosea, maana unajua wengine tunaona kama mbona Lizzy yuko pale vipi, kwa nini asogei hapa?
Yeah.
Ni mmeamua.
Yeah, yes, yeah.
Hayo ni maamuzi ya Fimifu.
Ya Fimifu.
Okay.
Japokuwa pia tayari alishafanya na ana namba. Yaani ukizungumzia namba na ana namba.
Yeah.
Lakini ile kumpeleka sasa juu daraja jingine ni process.
Anasema kumleta daraja lingine ambalo litamletea namba nyingine nyingi zaidi.
Yes, yeah. Hiyo sasa ni process ambayo inafuata na tayari ipo kwenye mkakati wa kufuata. Yes.
Okay. Wakati tunazungumzia masuala ya wasanii kuwepo kwenye matamasha, of course Lizzy ni mmojawapo wa wasanii ambao wanatokea Morogoro, si ndio?
Yes, yeah.
Amuoni kumpa hizo namna za kumtengenezea ngazi au daraja hizo. Amuoni kwamba mnamficha asionekane hata kwenye haya matamasha pengine.
Hatumfichi. Lizi yupo kwenye, kama wewe ulivyosema, Lizi yupo kwenye daraja la kwanza. Hatumfichi, ndio maana kwenye matamasha.
Mnaona akija huku anaweza kaenda sehemu akaharibu. Atakuwa hajakidhi.
No, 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 sio kama akidhi, anakidhi.
Okay.
Lakini kuna mpango wa lebo au mkataba unavyosema.
Okay.
Sawa, kwa hiyo yani yupo kwenye stage ambayo sasa ni ya pili.
Yeah.
Kama nilivyosema awali, Lizi hatukumtambulisha kwamba kumwandalia kitu kwamba huyu ni kama Duzu alivyofanya.
Ni msanii wetu. Yeah.
Duzu tumemtambulisha kwenye album, si ndio?
Yeah, true.
Kwa hiyo maana yake yule naye atakuja kwenye utambulisho wake sasa ambao utakuwa ni mkubwa, ni rasmi.
Rasmi. Okay. Sawa. Issue ya kusearch hii talent search imekaje?
Jinsi ya kushiriki.
Yeah, mtu anawezaje kushiriki na kuonyesha kipaji chake, na hii anaruhusiwa msanii wa namna gani?
Okay, sawa. Kwanza kabisa mashindano yanataka wasanii ambao wanajua kuimba.
Okay.
Pia mashindano yanataka mtu ambaye anafanya stand up comedy ambaye anajua. Kwa sababu mashindano yapo kwenye sehemu mbili, muziki pamoja na stand up comedy.
Okay. Okay.
Ya mashindano, mpaka kuyafikia mashindano inatakiwa mwanzoni kabisa kwenye mashindano tulitaka kuwa free, yani kusiwe na kiingilio chochote. Yani msanii anakuja tu anaonyesha talent yake kwamba bwana uko vizuri basi utaendelea, kama uko vibaya basi utasogea. Lakini tukaona kwamba tukisema free tutapata watu ambao sio sahihi, watakuwa watu wengi sana, ambao kwenye watu wengi atakuja mtu ambaye hajui, alafu tutamwacha mtu ambaye anajua huko kwenye wao. Kwa hiyo tukasema usahihi at least uwe na mtu msanii kumpima, kutakuwa kuna fomu ambayo atalipia shilingi 2000.
Okay.
Yes, ambayo hiyo fomu ndio itamuingiza moja kwa moja kwenye usaili, ambazo hizo fomu zinapatikana Brandmark pale Komoa, nyingine zinapatikana Superbite, nyingine zinapatikana kwenye ofisi za Fimifu pale Mazimbu Road.
Okay. Okay.
Na pia kuna kama mtu yuko mbali hawezi kufika,
Okay.
Kuna
Kuna fomu ambayo online na pia ambao watu ambao wako mavyuo, Mzumbe, Sua, Jordan, kuna wale mawaziri wao wa michezo, hizo fomu wanazo.
Yeah. Wana form.
Yes.
Okay.
Yeah.
Pia hata ukija hapa Abood Media inaweza kawa rahisi kwako.
Yes, yeah. Hata ukija Abood Media pia utapata fomu.
Yeah, kupata form. Yeah, unaweza ikawa rahisi kupata form.
Yes. Yeah.
Okay, kwa hiyo hao ndio ambao wanatakiwa kushiriki and kigezo ni 2000, ni sawa na bure pia, si ndio?
Yeah. Ni sana bure, yani hiyo ni bure kabisa.
Yeah.
Yani shilingi 2000 kwa mtu na kipaji then unataka support, kwa sababu kwamba ukishapatikana huachwi, tofauti na matamasha mengine kwamba mtu anampatia hata simu pesa, baada ya hapo wewe mwenyewe utajua, lakini sisi hatuna lengo hilo, ndio maana kuweka neno support.
Yeah. Yeah. Ukitoa 2000 unachukua form ambayo tukio linafanyika lini?
Yes. Tukio sasa hivi unaanza tarehe 15, 16 na 17 pale Superbite, ambapo hapo ndo tunatafuta wale washindani 10 ambao wataingia kwenye finali, ambayo finali itakuwa tarehe 22 mwezi huu wa 5 pale Mount Uluguru.
Okay. Okay.
Yes.
Ambapo pale patakuwa na kiingilio siku ya finali.
Pale yes, siku ya finali kutakuwa na kiingilio, lakini sio kiingilio kikubwa na bado hatujakeka wazi sana, ila kwenye kuendelea kwenye matangazo kufuatilia basi tutakiweka wazi.
Wazi. Okay.
Yes, yeah.
Na hapa ni msanii wa namna yoyote, singeli,
Yoyote tu, yoyote ambaye anajua kuimba, yes, anakaribishwa.
kuimba, chochote, kaswida, gospel, yeah, yani chochote kile.
Yes, chochote. Yeah, chochote, chochote. Ndio maana chochote. Pia hata majaji ambao wapo ni wanajua.
Yeah.
Kwa hiyo kutakuwa hakuna upendeleo, haki zote za tamasha zitafuatwa.
Okay. Okay.
Yes.
E bana, bab kubwa ni kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukasimamisha talent yako, na hii inatokea FHT, si ndio? Eh?
Yes.
Fimifu House of Talent kupitia Fimifu Talent Search, si ndio?
Yeah. Oh, yes, sports, yes.
Support, yeah. Okay, ambayo inafanyika mwezi huu. Kwa hiyo hatuna muda.
Hatuna muda, yes.
Hatuna muda kabisa kwa sababu leo ni siku ya 4.
Yeah. Yes, yani.
Yeah, kwa hiyo tuna siku kama 11 tunaingia kwenye usaili.
Yes, exactly. Yeah.
Yeah, tunahitaji kupata watu wengi zaidi, ila sisi tutapata 10, si ndio?
Yes, wajitokeze. Yeah, sisi tutapata 10.
Okay, ambapo mshindi wa kwanza, wa pili na watatu wanachukua.
Mshindi wa kwanza atapata pesa taslim, atarekodiwa nyimbo 3 na video 1.
Okay. Oh yeah. Okay.
Mshindi wa pili naye atapata pesa taslim, atarekodiwa nyimbo 2, na mshindi wa tatu atapata pesa taslim, atarekodiwa nyimbo 1. Ila mshindi wa kwanza yeye ndo atapewa kipaumbele cha kusapotiwa mpaka atuone mwisho wake ambao unafikia, lakini sio lengo la kuacha vipaji.
Okay.
Yeah.
Okay, ambapo ukisema anarekodiwa nyimbo unamaanisha audio na video au
Yes, yeah, anarekodiwa nyimbo audio na video.
na video au audio peke yake?
Mshindi wa kwanza anapata vyote viwili, audio nyimbo 3 na video 1. Ila mshindi wa pili yeye atapata audio tu peke yake 2, na mshindi wa tatu atapata audio 1.
Okay. Okay. Ah, okay.
Yeah.
E bana, babu kubwa ambao pesa taslim bado hatutaji.
Yes, yeah.
Hiyo ipo kwenye bracket hapo.
Huko tunapoendelea basi itakuwa wazi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitachofichwa, kwa sababu mashindano yana vibali vyote, yamesajiliwa sehemu zote.
Taratibu. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitachofichwa.